Aachilie roho ya hekima na ufunuo kwa watu wa Gambia, Guinea na Guinea Bissau. Mungu aachilie roho ya hekima na ufunuo ili watu wa haya mataifa waweze kumjua yeye na kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lake, na Mungu aweze kugusa mioyo yao waweze kuokoka. Kumbuka kutaja haya mataifa unapoomba. Ni taifa la Gambia, Guinea Bissau na Guinea. Taifa la Gambia, Guinea na Guinea Bissau. Mwambie Mungu tunaomba uachilie roho wa hekima ili watu hawa waweze kukuelewa na kujua wewe na waweze kuokoka na kujua siri zilizofichwa katika neno lako. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya kuniamini na kunipa mamlaka ya kusimama kama kuhani na mfalme kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya upatanisho wa nchi hizi na watu wake pamoja na wewe mfalme. Jioni ya leo ninasogea mbele ya madhabahu yako Jehova, nikisogea mbele ya kiti chako cha enzi, kiti cha rehema e Jehova, nikiomba neema yako mfalme ninapokuja mbele zako kuomba kwa ajili ya nchi hizi, maana ulisema tukaribie kiti chako cha enzi kwa ujasiri, nami nasogea kiti chako mbele ya kiti chako cha enzi kwa ujasiri Jehova. Ninakushukuru kwa ajili ya nchi ya Guinea, ninakushukuru kwa ajili ya nchi ya Guinea Bissau, nakushukuru Jehova hata kwa ajili ya nchi Bwana ya Gambia, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya nchi ambazo Jehova ulizijua Bwana, ni wewe ambaye uliziumba, ni wewe ambaye uliweka watu katika nchi hizi Jehova, na Mungu ziko katika kusudi lako mfalme. Inasogea mbele za kiti chako cha enzi Jehova. Ulisema ya kwamba mtakatifu umetupa kazi moja ya kufanya Jehova, tueneze ufalme wako Jehova duniani kwa mataifa yote e Bwana. Nami nasimama kutoka katika madhabahu yako nikiwa katika nchi ya Tanzania Jehova, nikisimama na ajenda yako na ile Mungu utume mkuu ambao Bwana umenipa kwa njia ya maombi Jehova. Yamkini siwezi kufika Guinea, yamkini siwezi kufika Gambia, yamkini siwezi kufika Guinea Bissau, lakini katika ulimwengu wa roho inaweza kufika Jehova. Nami nasimama mtakatifu katika zamu yangu kuomba kwa ajili mtakatifu ya watu Mungu wa Guinea na Guinea Bissau pamoja Mungu wa baba yangu na Gambia waweze kukujua wewe Jehova. Inaomba Bwana ukafungue macho yao, ukafungue macho yao, fungua mioyo yao Jehova jioni ya leo. Inakusihi katika jina la Yesu Kristo, wajalie hekima Jehova, achilia hekima ya kiungu ndani ya mioyo yao Jehova, ili macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru Jehova, waweze kutambua zile siri ambazo zimefichwa katika neno lako Jehova. Mungu, inaomba neema yako ya wokovu juu ya wakazi wa nchi ya Guinea, juu ya wakazi wa nchi ya Guinea Bissau, juu ya wakazi wa nchi ya Gambia e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna giza la aina yote ambalo linasababisha watu hawa wasikujue wewe, ambalo linasababisha watu hawa waende mbali na uso wako, waipende dunia, Baba nakuja mbele zako Bwana nikisimama kama kuhani na mfalme katika jina la Yesu Kristo, nikirejesha hii mioyo Jehova, nikirejesha mioyo ya watu wa Gambia, nikirejesha mioyo ya watu wa Guinea Bissau, nikirejesha mioyo ya watu ya Guinea katika jina la Yesu Kristo. Baba nakusihi katika jina la Yesu Kristo, weka nuru yako ndani ya mioyo yao, weka nuru yako ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Acha macho ya mioyo yao Bwana yatiwe nuru, maana ninajua ya kwamba wewe unaweza. Roho Mtakatifu, wewe ambaye unakaa juu yetu, wewe ambaye unakaa juu yetu kutukwambia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu, inaomba Roho Mtakatifu ukawashuhudie watu wa Guinea Bissau, watu wa Guinea, watu Mungu wa baba yangu wa Gambia katika jina la Yesu Kristo. Washuhudie kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki, kwa habari ya hukumu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Inaomba Jehova, nikisimama na mtumishi wako Mtume Paulo Bwana, kuomba macho ya mioyo yao, macho ya mioyo yao Bwana yatiwe nuru katika jina la Yesu Kristo. Inaomba Bwana macho ya mioyo yao yatiwe nuru Jehova, ukawang'oe Bwana kwenye ule ufalme wa giza na kuwapanda katika ufalme wa mwana wa pendo lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Inawatoa kwenye ufalme wa giza e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Inaingoa mioyo yao kwenye ule ufalme wa giza na kuupanda mioyo yao katika ufalme wa mwana wa pendo lako Baba. Weka nuru katika mioyo yao Baba, weka nuru katika mioyo yako, sababisha wokovu, sababisha wokovu ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya taifa la Guinea, ndani ya taifa la Guinea Bissau, ndani ya taifa la Gambia, katika jina la Yesu Kristo. Acha nuru yako ikamulike katika mioyo ya watoto wako, katika mioyo ya viongozi wa nchi ile, katika mioyo Jehova ya watu wote ambao wanaishi katika nchi ile Bwana, katika jina la Yesu. Wale wakazi wa Gambia e Bwana, ambao Mungu idadi yao ni karibia watu milioni 2.1 Jehova, katika jina la Yesu Kristo, inakuja mbele zako e Bwana, inaomba Bwana mioyo ya hao watu milioni 2.1 iweze Bwana kutiwa nuru, waweze kujua tumaini lililoko ndani yako Jehova na siri za ufalme wako Jehova. Acha wokovu ukawashukie Jehova, wakakujua wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Inakuja mbele zako e Bwana kwa watu wengine e Bwana, wale ambao ni karibia milioni 12.4 na Mungu wa Kristo ni 8% tu. Baba, nakuja mbele zako, inaomba Bwana, oh, hiyo 8% ikaongezeke. Acha Bwana ikawe ni 100% ya watu wanaokujua wewe. Mungu wangu na Baba yangu, nakuomba macho ya mioyo yao ikakatiwe nuru, hekima yako ikashuke juu yao ili waweze kukujua wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inaendelea kuja mbele zako nikiomba Jehova Mungu kawatie nuru wale watu wa Guinea Bissau Jehova, wale ambao ni milioni 1.8 na Wakristo wakiwa ni 62% tu. Baba nakusihi e Bwana, acha hii 62% ikaongezeke kufika 90 na 100, ili Bwana taifa lile likatawaliwe na wewe, taifa lile Bwana likatiwe nuru Jehova, watu wakakujue wewe. Baba asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mwambie Mungu asante, maana yeye amefanya, ameweka nuru yake katika mioyo ya watu wa Guinea. Na tunapoendelea na maombi haya, tunaenda kuomba kwa ajili ya ombi la pili. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya ombi la pili. Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 30, anasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vikafanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo. Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vikafanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo. Wakati mwingine watu hawawezi kumjua Kristo ishara na maajabu zisipotendeka. Watu hawawezi kumjua Kristo Mungu asipoonyesha ishara na maajabu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akanyoshe mkono wake ili kupitia wale watumishi wa Mungu ambao wameweka kule Guinea na Guinea Bissau na kule Gambia, wakatende ishara na maajabu kupitia jina la Yesu Kristo, ili watu wakaweze kumjua Kristo. Omba kwa ajili ya wale watumishi wako, watumishi wa Mungu ambao wamesimama kule Guinea, ambao wamesimama kule Guinea Bissau, ambao wamesimama kule Gambia. Hebu ungana pamoja nao, omba kwa ajili ya ishara na maajabu, omba kwa ajili ya nguvu ya Mungu ikaongezeke juu yao. Omba kwa ajili ya nguvu ya Mungu. Mwambie Baba nakusihi, ongeza nguvu yako ndani yao, ongeza nguvu yako ndani yao, ongeza nguvu yako ndani mwao, ili ufalme wako ukajengwa kupitia ishara na maajabu ambayo Bwana atayatenda kupitia jina la Yesu. Inaendelea kuja mbele zako, inajua kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Inaomba Mungu wa mbingu na nchi, unyoshe mkono wako Jehova, nyosha mkono wako juu ya watumishi wako walioko Gambia, walioko Guinea, walioko Guinea Bissau Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Inakuomba Jehova, oh, ishara na maajabu vikafanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo, kama ambavyo Jehova ulinyosha mkono wako juu ya mitume katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Baba mtakatifu, wakatenda ishara, wakatenda maajabu Jehova kupitia jina la Yesu, na watu wengi wakakusanyika, watu wengi wakageuzwa mioyo, kukawa na uamsho mkubwa katika kipindi cha Matendo ya Mitume. Hata leo Mungu nakuja mbele zako, inaomba Bwana ukanyoshe mkono wako, nyosha mkono wako kwa wale watumishi ambao genuine wanakutumikia wewe katika nchi hizi. Bwana, acha Mungu wa baba yangu mfalme ukaonekane Bwana kupitia ishara miujiza katika jina la Yesu, ukaponye wenye magonjwa Jehova, ukafufua waliokufa Jehova, ukasababishe Bwana mambo mbalimbali mazuri kutokea kwa watu hawa, ili wakakujua kwamba uko Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ramandelebozeke yekatarama koria maseta ramanda ramama. Baba nyosha mkono wako, Baba nyosha mkono wako, ishara miujiza zikafanyike kule Gambia, ishara miujiza zikafanyike kule Guinea, ishara miujiza zikafanyike kule Guinea Bissau kupitia watumishi wako Bwana ambao wako tayari kulitumia kusudi lako. Tunaungana nao Jehova, tunaomba kwa ajili yao Mfalme, ukawatumie kama upendavyo katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa sababu wewe unaweza, katika jina la Yesu. Nenda tena mbele za Bwana. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya nchi ya Guinea, Guinea Bissau pamoja na Gambia. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana ukaombe Yesu akafungue milango ya kiroho ya kiuchumi ili injili iweze kusambazwa. Kumbuka injili ni gharama. Mungu akafungue milango, milango ya kiuchumi, milango ya kiroho, ili injili iweze kusambaa kwa mataifa yote na watu wakaendelee kuokolewa na kuendelea kuona wokovu wa Mungu. Biblia inasema kwenye Mathayo 28:19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya malango ya uchumi kufunguka ili injili ya Kristo ikaweze kuenezwa popote duniani na kipekee katika nchi hizi. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuja mbele zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunaliamini neno lako, tunaamini katika uwezo wa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Ulisema Jehova, tuombe na wewe utatupa Bwana mataifa kuwa milki yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mwisho ya dunia rama sekerebo yekataramakoria nina rama sekerebo rama sekerebo. Baba, umetuumba na kutuinua na kutuweka katika nyakati tulizo nazo, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ili tufanyike kuwa suluhisho kwa mataifa. Inakuja mbele zako Jehova nikiomba yale malango ya kiuchumi yakafunguke, maana ni wewe ulisema, oh rama sekerebo shanda, hazina za ovu zimewekwa akiba kwa ajili ya wenye haki. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya zile hazina ambazo zimewekwa kwa ajili ya uovu. Baba mtakatifu, oh rama sekerebo, zikafanye kazi yako, zikafichuliwe popote zilipo Jehova, na zikaende kueneza ufalme wako katika jina la Yesu, katika hizi nchi za Guinea Bissau Jehova na Gambia, katika jina la Yesu. Fungua malango ya uchumi, fungua malango Bwana ya uchumi, malango ya kiroho ambayo yamefungwa. Yote anayesimama katika yale malango ya kiuchumi katika nchi hizi, e Jehova, ili kusababisha kazi ya Mungu isiendelee au kuenea katika mataifa yote, katika jina la Yesu. Inapambana na wewe unayesimama katika malango kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Inatuma damu ya Yesu ikapambane na kila chochote kinachosimama kinyume na lile kusudi la Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kumbuka kinywa chako, kinywa chako kimewekewa moto, kinywa chako kimewekewa nguvu. Maneno ya kinywa chako unayoyatamka yanabadilisha yale mambo duniani. Kwa hiyo usichoke kutamka, usichoke kutamka, usichoke kusema, usichoke kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu, achilia malango ya uchumi. Niko huku Tanzania, lakini naweza kubadilisha mambo katika ulimwengu wa roho kwenye dunia. Mwambie Baba, ninasimama katika nafasi yangu kubadilisha. Tumia kinywa chako, tumia kinywa chako kubadilisha mambo ambayo hayawezekani kubadilishwa kikawaida katika jina la Yesu. Rama sekerebo yeketa rama koria rikanda rama sekereba yeketa rama koria masanda, katika jina la Yesu. Inafungua hayo malango e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda sasa mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Tunaenda kuomba tena kwa ajili ya ombi lingine kwa ajili ya nchi hizi. Nenda mwambie Baba, lifanye neno lako kuwa kupitia social media na media mbalimbali zenye kulenga mataifa haya yasiyofikiwa na Injili, ziweze kuwashawishi wananchi wa nchi hizi waweze kuletwa kwa Yesu. Mungu alisema, Yesu alisema, yeyote anayemwamini yeye, kazi alizozifanya Yesu naye atazifanya. Nakumbuka ndio neno tunaloendelea nalo ambalo mtumishi wa Mungu amekuwa akifundisha. Nataka uende mbele za Bwana, mwambie Bwana, lifanye neno lako, lifanye neno lako kupitia social media mbalimbali zenye kulenga haya mataifa ambayo hayajafikiwa kwa Injili. Hilo neno liweze kushawishi mioyo yao ili waweze kubadilika. Lisiwe tu neno la kawaida, neno litakaloshawishi hiyo mioyo, neno litakalogeuza hiyo mioyo. Nenda mbele za Bwana, achilia Mungu, achilia nguvu ya Mungu kwenye hilo neno, hilo neno linalotamkwa kupitia Facebook, kupitia social media mbalimbali. Achilia nguvu ya Mungu kwenye hilo neno katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ulisema yote anakuamini, kazi ulizofanya naye atazifanya na zaidi ya hizo. Tunajua Yesu, moja ya kazi ambayo ulifanya, ulihubiri Injili Jehova. Ulitembea kupitia punda, kupitia Mungu una miguu, kupitia sehemu mbalimbali kuhubiri Injili. Lakini hata leo tunakuamini Jehova, na umetupa namna ya kipekee ya kuhubiri Injili Jehova, kwa namna nyepesi ya kufikia dunia nzima kupitia social media Jehova, kupitia media mbalimbali. Nami nakuja mbele zako nikiomba Bwana, hizi social media na media mbalimbali Bwana, lile neno ambalo linatoka kwa vinywa vya watumishi wako kupitia Bwana Mtakatifu, hivi vyombo vya media ambavyo umeviweka, acha hilo neno likawe na nguvu e Bwana, likawe na nguvu ya ushawishi, nguvu ya ushawishi na kubadilisha hiyo mioyo katika jina la Yesu Kristo. Weka interest ndani ya mioyo ya hao watu ambao hawajafikiwa kwa Injili, waone kusikiliza neno kupitia social media. Weka ushawishi Bwana kupitia neno lako Bwana kutoka vinywa vya watumishi wako, ili Bwana ukageuze Bwana mioyo ya watu katika nchi hizi za Guinea na Gambia na Guinea Bissau. Baba, asante kwa sababu unaweza, asante kwa sababu unatosha. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Katika jina la Yesu, nenda mbele za Bwana. Tumepewa damu ya Yesu Kristo, tumepewa jina la Yesu kama silaha ya kuangusha kila nguvu zijiinuazo kinyume na kusudi la Mungu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 1 na mstari wa 10, anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amekuweka leo juu ya falme na mamlaka, ili kung'oa na kubomoa. Hebu nenda mbele za Bwana kwa damu ya Yesu Kristo ukabomoe kila nguvu na tawala za kishetani, zile mila na desturi na uchawi wa aina yote ambao unasababisha watu wasimjue Mungu katika hizo nchi. Yamkini ni udini, yamkini kuna uchawi, yamkini kuna mila, yamkini desturi umewekwa kubomoa, umewekwa kuharibu. Hebu nenda mbele za Bwana sasa, nenda mbele za Bwana, tumia hiyo mamlaka uliyopewa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mamlaka ulionipa, umeniweka leo oh rimandara juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa. Inasimama Mungu katika hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo, juu ya haya mataifa ya Gambia, juu ya hii taifa la Guinea Bissau na taifa la Guinea, Jehova, nikivunja nguvu za uchawi, nikivunja kila mila na desturi na dini katika nchi hizo, Bwana, inabomoa na kuharibu chochote ambacho kinazuia ufalme wako kuenea katika nchi hizi kwa jina la Yesu Kristo. Kila mikakati iliyowekwa na Freemason, iliyowekwa na wafalme wa giza katika jina la Yesu inasimama na damu ya Yesu, kwa mamlaka ambayo nimepewa ya kwamba nimewekwa juu ya mataifa ili kubomoa na kuharibu zile falme za giza kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna dini zozote, kama kuna uchawi wowote, kama kuna roho zozote ambazo zinasimama kinyume na lile kusudi la Mungu juu ya nchi ya Gambia, juu ya nchi ya Guinea, juu ya nchi ya Guinea Bissau, inangoa, inabomoa hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inaharibu na kusambaratisha, inangoa na kusanya kuzimu falme zote za giza, mikakati yote ya shetani, roho za uchawi, majini, na chochote ambacho kinajiinua kinyume na lile kusudi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninapanda ufalme wako katika nchi hizi katika jina la Yesu Kristo. Acha ufalme wako ukapandwe Jehova, maana umenipa mamlaka ya kupanda. Nami napanda ufalme wako, nami napanda roho ya wokovu, nami napanda matendo mema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Mwambie Bwana asante maana amefanya katika mataifa ya Guinea, Guinea Bissau pamoja na Gambia. Yeye ni Mungu ambaye amefanya, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa Jehova, pokea sifa Elohim, pokea sifa Adonai. Hakuna kama wewe Bwana.
Santarabasiki. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako Mungu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa maana Bwana umetenda. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Twende mbele za Mungu tena, tunaingia ombi letu la pili, tunaenda kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 37 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Nenda mbele za Mungu, tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Omba Mungu atawale vyombo vya habari kwa maana ya Twitter, Facebook, YouTube, Instagram, blogs, website, radio, TV za aina zote na kadhalika, ili vitumike kujenga nchi na wananchi badala ya kuwabomoa na kuharibu maadili. Nenda mbele za Mungu, omba Mungu atawale vyombo vya habari kwa maana ya Twitter, Facebook, YouTube, Instagram, blogs, websites, radio, TV za aina zote na kadhalika, ili vitumike kujenga nchi na wananchi badala ya kubomoa na kuharibu maadili. Nenda mbele za Mungu ukiomba kwa ajili ya hilo ombi. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Asante kwa ajili ya neema na kibali kingine tena ambacho umetupa siku ya leo kwa ajili ya kusimama Bwana kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Baba, tunakutukuza na kukuinua kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania Bwana ambayo umetupa. Asante Bwana kwa ajili ya kila kitu ambacho Bwana umekuwa ukikifanya katika nchi hii. Nasi Bwana tunakuja mbele zako tena jioni ya leo. Baba, tunaomba Bwana Mungu wetu na Baba yetu ukaweze kutawala vyombo vya habari Bwana ambavyo Mungu wa mbinguni vinatumika katika hii nchi Bwana, ili viweze kutumika kujenga nchi Bwana na wananchi, badala ya kuwabomoa na kuharibu maadili. Baba, tunaomba mfalme amani, tunaomba kwa ajili ya Twitter Mungu. Hori masaka tarima yanta rabosekete hori kosanta rimasaya riboko rimanta robobobo shetere mayanta rabasika. Baba yetu na Mungu wetu, rekori masanta ribo karima hori masaka ribo santa ribo koria, tunakualika Bwana ukatawale katika Twitter Mungu. Tawala Bwana, tawala, tawala mfalme amani. Hori bosaka rima koria ronto rima sika ribo saya rokoko shaka rima ntaya robo bobo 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 shekete robo shaka rima ntaya hori bosaka rima koria roko robo sekete robo bobo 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 robo shekete. Wote watakaotumia huu mtandao Bwana wakatumie Bwana kwa ajili ya kujenga nchi. Robo sakari makoria roko koseketeke roko sika, chochote kitakachorushwa Bwana kupitia huu mtandao, robo sakari makoria robo bobo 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 bobo, kisiwe cha kuharibu maadili ya Tanzania Mungu. Rima karimo sinta hori masaka rimonta robo shete riko sinta hori basaka riboko ribanta rako shete rimakaribo robo bobo bobo shekete hori masaya robo shete rema saka ribokoria. Kila kitakachopita kwenye huu mtandao Bwana kikawe ni kitu cha kujenga nchi Bwana, kikae Bwana sasa mapenzi yako. Robo shere mataka hori makasinta ribo robo bobo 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 shekete. Baba, tunaomba kwa ajili ya Facebook rima karimo saya Oribo sekete rema shatarabosaka rokoko shekete ramantaraboseke robo bobo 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 sheke. Tunakualika Bwana ukatawale kwenye huu mtandao Bwana. Ori masika ramakoria robo bobo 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 sheke. Kila kitakachopita kwenye huu mtandao, kila kitakachorushwa Bwana, ori basika, kikae ni cha kujenga ufalme wako Bwana na kutunza maadili ya Tanzania. Harimo senta rimakosinta robo bobo bobo sheri masaka ori kantaribosia robo shakata rokoko shekete robo sharamanta romotika ribosa hori mantaka robo robo shekete rebosika roko shakata. Baba, tunaomba kwa ajili ya YouTube na Instagram Bwana. Baba, tunakualika tawala Jehova. Hori matia ribosika rokoko sheke romantira bosi araboko roko romosika robo baba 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 sharabo senterebo. Chochote kitakachorutwa Bwana kupitia hii mitandao kikae Bwana kwa ajili ya kujenga utukufu wako. Robo shakete, kikae kwa ajili ya kujenga ufalme wako Bwana. Kikae ni kitu chochote ambacho Bwana kitatunza maadili ya Tanzania. Hori masaka raboseke na kuwajenga wa Tanzania Bwana. Robo shere mantaka hori masika robo saya robo baba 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 shekete robo sakata hori masika robo baba baba shekete. Tunaomba kwa ajili ya blogs na website Bwana. Robo shere manta. Baba, tunakualika Baba, na uko nako ushuke utawale Mungu. Robo sika ramanta robo baba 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 shekete hori masika robo bo sheke robo saya robo seke. Tunaomba kwa ajili ya radio na TV. Hori masika roko kosheke. Yeyote atakayesimama kutangaza chochote, kusema chochote, Baba, nikiwe kila ambacho kinatunza maadili ya Tanzania Bwana, kinawajenga Watanzania na sio kubomoa. Robo shere masinta hori makarimonta robo baba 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 sheke. Tunakataa matusi kwenye radio na TV, tunakataa kwa jina la Yesu. Robo shekete hori masanta roko shekete robo sheke. Taarifa zozote ambazo zinavunja maadili ya Tanzania, ambazo zinaharibu fikra za Tanzania, tunazitiisha, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Robo shekete hori mantaka robo shete robo baba baba shekete robo shekete. Tunakataa picha zote za ngono kwenye mitandao yote kwa jina la Yesu. Robo shekete hori masaka roko sheta robo sheke robo saya raba seke. Tunatuma kuparalyze kwa hao wote Tanzania. Robo shekete, hao wanaotuma hizo picha chafu, hayo matusi, robo shaka, rokotaka, horimanta, robo shekete, horibo shantarabo, robo bobo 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 bobo. Tunakataa taarifa yoyote yenye kuvunja amani ya Tanzania. Robo seke, horimanta, robo shekere mantaya, robo bobo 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 bobo. Tawara Bwana, tawara Bwana, tawara Bwana, tawara, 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 tawara Bwana. Horibo santa rabaseke, robo shekere manta ya raboseke, robo shakaramanta. Tawala radio, tawala TV, tawala YouTube, tawala Twitter, Facebook, tawala Instagram. Robo shentari mankaya, roko robo sekete, robo shantaraba, robo bobo bobo shekete, robo shakata. Ufalme wako Bwana ukajengwa kwa wingi kupitia hiyo mitandao. Robo shakataka, hori mantaya rabo sheri masika, robo bobo bobo sheke, hori masaka ribosaya. Baba asante, Baba asante. Horabo shente rimaka ya rabosa, robo shente rimaka, robo bobo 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 sherema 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 rimaka ribo sherema sente rebosa. Baba asante, asante kwa sababu Bwana ni wewe unatawala Bwana kwenye hivi vyombo vya habari, ni wewe Bwana unatawala. Asante kwa sababu hatutaona matusi wala kusikia. Asante kwa sababu hatutaona picha Bwana zenye kuharibu Bwana maadili ya Tanzania. Hori masika rabosheke. Baba asante. Tunaingia ombi letu la pili. Utaenda mbele za Mungu ukisema, Baba, katika jina la Yesu tunainua bendera ya wokovu na ukombozi juu ya Tanzania kwa damu ya Yesu. Utaenda mbele za Mungu pia ukiangusha madhabahu za uovu na kumiliki malango ya watawala wote kwa ajili ya Yesu. Robo shete. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Isaya 13 mstari ule wa pili, neno la Mungu linasema haya, juu ya mlima usio na mti, juu ya mlima usio na miti, inueni bendera, wapazieni sauti zenu, wapungieni mkono kwamba waingie katika malango ya wakuu. Isaya 13 mstari wa pili, neno la Mungu linasema haya, juu ya mlima usio na miti, inueni bendera, pazieni sauti zenu, wapazieni sauti zenu, wapungieni mkono kwamba waingie katika malango ya wakuu. Nenda mbele za Mungu, kainue bendera, inua bendera ya wokovu na ukombozi juu ya Tanzania. Nenda mbele za Mungu kiinua bendera ya wokovu na ukombozi juu ya Tanzania kwa damu ya Yesu, ukaangushe na zile madhabahu za uovu. Uende pia mbele za Mungu wakati huo huo umiliki marango ya watawala kwa jina la Yesu. Robo shantari makosinta hori mantaya ribo saya roko shante ribo shaka hori masika robo shata ribo saya robo sheremanta hori mo shakaraba rabo baba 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 shekete. Baba, katika jina la Yesu tunainua bendera ya wokovu Bwana na ukombozi juu ya Tanzania. Tunainua bendera Bwana, robo shakataka hori masaya robo shenterema rabo baba babosha, bendera Bwana ya ukombozi Bwana, robo shakarama randa rabo sekete hori mantaya robo baba baba sharamanta rabo rekore mansete hori orobobobo sheremasika romontaya raboseke. Bendera ya wokovu na ukombozi juu ya Tanzania. Inua bendera ya ukombozi, inua bendera ya wokovu na ukombozi juu ya Tanzania. Hori masika roko shakataka. Hakuna mwingine ambaye anaweza kuinua hiyo bendera, ni mimi na wewe. Robo siaramantaya roko koshataraba robo sikarama romonteri makoria. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninainua bendera ya wokovu Mungu. Rabo shakarama seterebosika hori masaka robo baba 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 sharama robo saka robo saka. Wacha ikapepea kila kona ya Tanzania kilele ili kila mkoa wakaione. Robo shakata robo seremanta robo seke robo shakata rokoromasika robo shanta hori masaka. Nenda kwa damu ya Yesu.
Mbele za Mungu, angusha. Ingia katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Angusha, angusha madhabahu zote za uovu. Robo sekete, hori masika, roko shata, romontaya, robo shekerebo, rima ya rebosa, hori masaka. Robo bo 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 sherema, roko shata ribo saka, roko ramantaya, rima shata rabo, robo shekerema, tantarabo seke, horibo shataraba. Tunaangusha kila madhabahu za uovu, robo shekete, ziwe ni pale juu ya angani, tunaziteremsha madhabahu zozote zinazofanya kazi za uovu chini ya ardhi, tunazibomoa, tunazibomoa kwa jina la Yesu. Madhabahu zote zinazofanya uovu juu ya Tanzania pale angani, tunaziteremsha, tunaziangusha kwa jina la Yesu. Robo shakata, hori masaka, robo baba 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 she, roko saka, robo baba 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 shakata, robo sekeremanta. Tunaangusha hizo madhabahu, madhabahu zozote za uovu zinazopanga uovu juu ya Tanzania, ziwe angani, baharini, kwenye misitu, njia panda, chini ya ardhi, tunabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Hori mantaya ribo seke, roko shata ramanta, rimantara sekete. Nenda mbele za Mungu, nenda tena katika ulimwengu wa roho, miliki malango yote, miliki malango yote ya watawala wote wa giza, miliki hayo malango, malango yote, malango yote yaliyokaliwa na utawala wa giza, fukuza, sambaratisha, miliki hayo malango kwa jina la Yesu. Robo shantarimo, roko shaka, hori manta ribo saka, robo baba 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 sharamanta, roko shaterebo, robo baba baba shakata, robo seke, robo saka. Utawala wowote uliokaa kwenye malango ya Tanzania kimakosa tunauangusha. Unaoamua vibaya juu ya Tanzania tunaangusha, tunaangusha, tunaangusha kila utawala uliokaa kwenye malango ya Tanzania kimakosa na unaamua vibaya juu ya Tanzania, huo utawala tunaangusha, angusha, angusha, angusha huo utawala mbovu unaoamua vibaya juu ya Tanzania uliokaa kwenye malango ya Tanzania. Roko shata rabo shata rabo shaka, hori manta ya rabo seke, angusha kwa jina la Yesu. Hori manta karabo seke, robo shara manta rabo, roko ya rabo, ili tuone umati wa watu, umati wa watu, umati wa watu wakiokoka na kusimama kulitumikia kusudi la Mungu katika taifa hili la Tanzania. Nenda mbele za Mungu, omba uamsho katika nchi ya Tanzania. Tunatamani tuone umati wa watu, sio tu watu wa rika fulani au watu wa jinsia fulani au watu wa hadhi fulani. Umati wa watu, umati wa watu waweze kuokoka na kulitumikia kusudi la Mungu katika nchi ya Tanzania. Hori manta ya rabasaka rabosekete, roko shari manta karaba, robo sheke, romantika ribo saya, roko robo shetereba, ramayanta ya rabo senterema kaya rabo santa, roko rima sharaba sekete. Baba, katika jina la Yesu Kristo, remanta ya rebo sheke, ulisema tukiomba lolote Jina la Yesu hilo utatupa. Reko rimantaka hori masaya rabo shekerema. Baba, tunakuja mbele zako Mungu, tunaomba uamsho Bwana juu ya Tanzania. Robo shekereba saya robo bobo bobo shekete raba saka rabo. Furaha yetu Bwana ni kuona umati wa Tanzania wengi wakiokoka. Roko robo saka robo shekete roko romanta robo bobo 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 shekete. Baba, tunaomba uweze kuleta uamsho katika nchi ya Tanzania ili Bwana watu waweze kuokoka na kulitumikia kusudi lako Bwana. Raba shakata. Baba, leta uamsho, uamsho kwa vijana, uamsho kwa wamama, uamsho kwa wababa, uamsho kwa mabinti, rimantaya rabo, uamsho kwa wazee, mababu na vibibi, romanta karibo, uamsho kwa watoto, rakarabo seke, uamsho kwa kila rika, uamsho kwa watu wa kila vyeo, uamsho kwa walimu, uamsho kwa wabunge, roko rimantaya hori masaka, uamsho kwa kila kabila, uamsho kwa Wasukuma, uamsho kwa Wamasai, uamsho kwa Wahehe, uamsho kwa Wabena na Wagogo. Baba, achilia uamsho Bwana, uamsho wako Bwana. Robo sakataka hori mantaya rabo robo baba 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 shekete ramantara baseke. Baba, okoa umati wa watu katika Tanzania hii. Okoa Bwana, okoa Bwana, okoa Bwana, okoa Bwana, okoa, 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 okoa Bwana. Raba shekete hori mantaya rabo seke. Roho Mtakatifu, robo sheketeke, robo sayanta, robo shekete, robo saya. Wewe ndio unaweza kushuhudia mioyo ya watu. Rimantari bosaya hori manta rabo hora sata rabose robo shekete. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Mwambie Mungu asante. Ni kama ni sauti ya imani ya kwamba Mungu amefanya. Mwambie Mungu asante. Ni sauti ya imani. Baba, hii ni sauti ya imani Mungu. Baba, tunashukuru. Tunasema asante kwa maana Mungu tunaamini umetenda Mungu. Umefanya Bwana sawa sawa na vile ambavyo tumeomba. Maana ulisema Bwana hatuwezi kuomba mkate Mungu ukatupa jiwe. Nasi tunaamini ya kwamba Bwana umetupa mkate. Hori masika tayaraboseke. Baba asante. Asante Yesu. Asante Mungu kwa maana umetenda. Baba, tunakutukuza Mungu wetu. Tunakushukuru Bwana. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Hori mantaya rebo rema shita rima kaya hori bosete rebasika robo shere masika raboseke.
Endelea kumshukuru Mungu. Ribo koriandaramaseke rapa sakariandaramasika o rabasakariandaramaseke. Yesu tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu. Tunaendelea na maombi, tunaingia ombi namba 3. Tutaomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Neno la Mungu kwenye Wafalme wa Pili 21:11, neno la Bwana linasema, kwa sababu Manase mfalme wa Yuda amefanya machukizo haya na kutenda vibaya kuliko yote walioyatenda Waamori aliyokuwa kabla yake, naye amewakosesha Yuda kwa sanamu zake. Wafalme wa Pili 21:11, neno la Bwana linasema, kwa sababu Manase mfalme wa Yuda amefanya machukizo haya na kutenda vibaya kuliko yote walioyatenda Waamori waliokuwa kabla yake, naye akawakosesha Yuda kwa sanamu zake. Omba kwa damu ya Yesu, dai ukombozi wa viongozi wa serikali, bunge, mahakama, dini na media, na kutoka mikononi mwa miungu ya shetani. Dai, nenda mbele za Bwana, dai kwa ukombozi wa damu ya Yesu. Dai viongozi wa serikali, bunge na mahakama, dini na media kutoka kwenye mikono mwa miungu ya shetani waliotumikia babu zetu, waliotenda viongozi hao kwa damu ya Yesu Kristo. Tubu na kuungama maagano na sanamu zao zote kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana utubu na kuungama kwa ajili ya viongozi wote wa serikali, bunge na mahakama. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasimama na damu ya Yesu Kristo. Baba, tunatubu na kuungama kwa ajili ya viongozi wote wa serikali. Tunatubu na kuungama kwa ajili ya wabunge. Tunatubu na kuungama Bwana. Tunaomba rehema Mungu mwenye nguvu.
Uwatakase kwa damu yako Bwana. Tunaomba rehema kwa ajili ya rais wetu Bwana. Tunaomba Mungu kamrehemu pale pote alipoenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunatubu na kuungama. Tunaomba rehema Bwana. Tunaomba damu yako Yesu ikamtakase. Tunaomba damu yako Yesu ikamuoshe. Baba ukamtakase, Baba ukamuoshe. Tunatubu na kuungama kwa ajili ya viongozi wote wa serikali Bwana, pale pote walipoenda kinyume na mapenzi yako Bwana, pale pote walipoacha mashauri yako Mungu. Bwana, tunaomba uwarehemu, tunaomba uwatakase Mungu mwenye nguvu, tunaomba uwahurumie Bwana, tunaomba rehema zako Mungu, tunaomba damu yako Bwana ikawatakase, damu yako Yesu ikawaoshe. Tunatubu na kuungama Bwana, tunatubu na kuungama kwa ajili ya wabunge, tunatubu na kuungama kwa ajili ya mawaziri Bwana. Oh, tunaomba rehema Mungu, tunaomba rehema Bwana. Umesema tukikaribia kiti chako cha rehema Bwana, ili tupate neema Bwana. Oh, tunaomba rehema, tunaomba neema yako Mungu, neema ya utakaso Bwana. Yesu tuhurumie. Tunatubu na kuungama Bwana, wameenda kinyume na mapenzi yako Mungu, yamkini wameenda kinyume na mapenzi yako Bwana, yamkini waliacha njia zao, yamkini waliacha njia zako Mungu. Oh Baba wa rehemu, tunaomba rehema, tunaomba uwatakase Bwana, tunaomba uwarehemu Bwana pale pote walipotumia maamuzi vibaya pasipo kukushirikisha we Mungu, pasipo kukuuliza we Mungu. Yesu wahurumie. Tunaomba damu yako Bwana iliyomwagika pale Calvary ikawaoshe, ikawatakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh rabokorianda ramaseke rikaramasakarianda rikarabaseke rianda rabaseke. Oh rabasakarianda ramasika rikarabababaseke ramasakarianda ramasika. Oh damu yako Yesu, damu yako Yesu. Baba waoshe, Baba watakase Bwana. Tunabatilisha kila maagano, tunabatilisha kila maagano, maagano waliofanya Bwana, maagano waliofanya Yesu, tunayabatilisha kwa damu ya Yesu, tunayageuza kwa damu ya Yesu. Oh, tunatengua kila mashauri yao. Oh Baba, tunatengua sanamu zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh rabosekerianda ramasika ripokorianda ramasakarianda. Oh Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana, tunasema asante kwa ajili ya rehema zako Bwana. Oh Baba, utukuzwe Mungu. Tunaendelea na maombi letu. Ombi letu la pili linatoka kwenye Isaya 13:4. Neno la Bwana linasema, kelele kelele mlimani kama kelele za watu wengi sana, kelele za mfalme, za mataifa waliokutana pamoja. Bwana wa majeshi anapanga jeshi kwa vita. Neno la Bwana kwenye ile Isaya 13 mstari wa 4, kelele kilimani kama kelele za watu wengi sana, kelele za mfalme, za mataifa waliokutana pamoja. Bwana wa majeshi anapanga jeshi kwa vita. Nenda mbele za Mungu, nenda mwambie Bwana, tunaamuru mikoa yote ya Tanzania kuipokea injili katika jina la Yesu, injili kamili ya Yesu Kristo kupitia vipindi vyote vya watumishi wa kweli wa Mungu, vipindi vya social media zote, radio, TV, na kukusanya jeshi lako la Tanzania yote katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana sasa, mwambie Mungu, katika jina la Yesu tunaamuru mikoa yote ya Tanzania kupokea kamili, kupokea kamili, kupokea injili kamili ya Yesu kupitia vipindi vyote vya social media, kupitia vipindi vyote vya watumishi wa Mungu, vipindi vyote vya radio na TV, vipindi vyote vya social media vya Tanzania. Oh rabasakariandaramaseke ropokoriandaramasika rikaramasakariandaramaseke. Baba, katika jina la Yesu, oh tunasimama kwako Bwana. Oh Mikoa yote ya Tanzania kupokea injili kamili ya Yesu Kristo. Tunaamuru mikoa yote Bwana kupokea injili kamili ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaamuru mikoa yote, mkoa wa Dar es Salaam pokea injili ya Yesu, mkoa wa Arusha pokea injili ya Yesu, mkoa wa Singida pokea injili ya Yesu. Tunaamuru kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu, mikoa yote ya Tanzania ikafikiwe na injili ya Yesu, ikapokea injili ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye TV zote, kwenye social media zote, oh, kukawe na nguvu ya Mungu, kukawe na upako wa Roho Mtakatifu, kukajawe na watumishi wa Mungu wanaolihubiri neno la Mungu, watakaohubiri injili ya kweli ya Yesu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaamuru sasa, oh, kwa kibali cha Roho Mtakatifu, kwa robokoriandaramaseke rikaramasakarianda rapasakariandaramaseke robakoriandaramasakarianda rikarabasaka, oh rabasakariandaramasika ripokoriandaramaseke ropokoriandarabo rikarabashakariandaramaseke, oh rabasakariamasika. Tunakusanya jeshi lako, jeshi la Tanzania katika jina la Yesu. Tunalikusanya sasa likapokea injili ya Yesu kwa jina la Yesu. Rapasakariandaramasika ropokoriandarabasaka. Wewe Tanzania, pokea injili ya Yesu kwa damu ya Yesu. Rapaseke rabasakandaramasika, oh rabasaka. Baba, asante, tunakushukuru Mungu kwa sababu vyombo vyote vitaenda kutawaliwa na watumishi wa Mungu Bwana, watumishi ambao watakaolihubiri na kusema kweli ya Yesu bila haya, watakaohubiri kweli ya Mungu bila mashaka katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana kwa ajili ya social media zote. Oh, rabosekeriandarabasako. Baba, tunakushukuru, asante Bwana, asante mfalme wa falme. Tunaendelea na maombi. Ombi la tatu, oh, kwenye ile Isaya 44 mstari wa 26, 25 na 26, neno la Bwana linasema, nitangulizaye ishara za waongo na kuwakatilia waganga wazimu na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kwa ujinga. Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiria mashauri ya wajumbe wangu, niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali palipobomoka. Neno la Bwana linasema, nitangulizaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Nilithibitishaye neno la watumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya watu na kuyafatiliza mashauri ya wajumbe wangu, niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali palipobomoka. Nenda mbele za Bwana, omba Mungu awatie wazimu na wachanganyikiwe maadui wa Injili waliojipanga kuua Ukristo katika Tanzania na kuwatawanya viongozi wa kweli wa kiroho na warudishwe nyuma na kugeuzwa Wale waliobeba hila za shetani dhidi ya kanisa, omba Mungu awatie wazimu na wachanganyikiwe. Maadui wa injili waliojipanga kuua Ukristo wa Tanzania na kuwatawanya viongozi wa kweli wa kiroho na kuwarudishwa nyuma kwa kugeuzwa, wale waliobeba hila za shetani dhidi ya kanisa la Tanzania, nenda mbele za Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu mkuu mno, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu ambaye hushindwi na jambo lolote. Baba, tunakuja mbele zako mfalme wa amani, tunasimama na damu ya Yesu, tunasimama na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba Mungu, oh, tunaomba Bwana kwa ile mamlaka yako yote Bwana, warudishwe nyuma, wafadhaishwe Bwana, wale wote wanaozuia viongozi wa Mungu kulihubiri neno la Mungu, wale wote wanaotawanya viongozi wa kweli wa kiroho warudishwe nyuma, wakageuzwe. Waliobeba hila za shetani warudishwe nyuma katika jina la Yesu. Tunawarudisha nyuma, tunawatengua, tunapiga kila mbinu zao zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, tunasimama na damu ya Yesu, tunasimama na damu ya Yesu, tunawapiga, tunawapiga giza na utelezi jioni ya leo, tunawalipua kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wale wote wanaopambana na watumishi wa Mungu, wanaopambana na watumishi wa Mungu, oh, tunawaua kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunabatilisha maneno yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Robo koriandara masika rikaramasakariando robo korieboseke rikarabasaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunawapiga giza na utelezi jioni ya leo, wasiwaone watumishi wa Mungu, wasiwaone kwa damu ya Yesu. Tunawapiga upofu, tunawapiga upofu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tuna wa Mungu wote popote pale walipo, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante.
Rabashaka rabasika riboyanda ramashaka, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaendelea na maombi yetu, likiwa ombi la 4. Neno letu nanga linatoka katika Zaburi 112 na mstari ule wa pili. Anasema wazao wake watakuwa hodari na kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Anasema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Omba Baba katika jina la Yesu atujaze nguvu za Roho Mtakatifu kama mshirika wa CRC ili tuwe hodari duniani katika jina la Yesu. Omba kama kanisa tuweze kuwa hodari katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasogea mbele zako tena jioni ya leo Baba, tukikushukuru na kutukuza kwa ajili ya nafasi uliotupa tena e Bwana ya kusogea mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika ombi hili e Bwana, tunaomba utujaze nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa hodari tena. Baba, kama kanisa tusaidie tuweze kuwa hodari kama kanisa e Bwana, kama kanisa la CRC tusaidie tuweze kuwa hodari, tusaidie tuweze kuwa hodari, tusaidie e Bwana, tuwezeshe Bwana tuweze kuwa hodari, tusaidie tuwe hodari duniani. Baba, utusaidie, tunaomba nguvu zako, tunaomba neema yako, utusaidie kuwa hodari, utuwezeshe tuwe hodari duniani kama kanisa la CRC. Utuinue Bwana tuweze kuwa hodari, tusaidie tuwe hodari katika jina la Yesu. Ninaomba uhodari e Bwana kwa kila mshirika wa CRC. Ninaomba uhodari e Bwana kwa kila mmoja wetu mahali hapa. Tusaidie tuweze kuwa hodari, tusaidie tuweze kuwa hodari. Ninaomba uhodari e Bwana ukashuke katikati yetu, tusaidie tuwe hodari, tusaidie tuwe hodari. Saidie kila mmoja wetu awe hodari e Bwana, tusaidie Mungu wetu tuwe hodari kama kanisa. Inua kanisa hili Bwana, inua kanisa hili Jehova, Jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa umeshatufanya kuwa hodari. Tutaona kuwa tutakuwa hodari Bwana, tutakuwa hodari Jehova. Hatutakuwa watu walegevu, hatutakuwa watu wanyonge, tutakuwa hodari katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa umetuinua tena Bwana kwa mwaka 2021. Tufanye Bwana kwa hodari, tufanye kwa wenye nguvu, tufanye Jehova, utuinue tena Bwana, utusaidie Mfalme. Rabashana ramasika riboyanda ramashaka rabosika ribokoria yanda rabashaka katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uhodari ulioshuka katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaendelea na ombi la pili. Neno letu nanga linatoka katika Malaki 6 na mstari ule wa Malaki 4 na mstari ule wa 6. Anasema, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Omba Mungu aweze kuivuta mioyo ya washirika wa CRC waweze kurejea katika madhabahu na kujitoa ili kulitumikia kusudi la Mungu. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako tena jioni ya leo tukiomba, e Bwana, ukavute mioyo yetu tena ielekee madhabahu hii Bwana. Vuta mioyo yetu Jehova, vuta moyo wa kila mmoja wetu ili Bwana tuielekee madhabahu. Baba, vuta mioyo yetu, vuta mioyo yetu Jehova. Tunaomba Bwana uivute mioyo yetu ili ikuelekee wewe Bwana katika jina la Yesu. Tunahitaji Bwana uivute mioyo yetu, vuta moyo wa kila mwana CRC mahali popote alipo, e Bwana, uvute mioyo yetu ili ikuelekee wewe, ili tuweze kukutumikia Jehova, ili tuweze kusimama na kazi yako, ili tuweze kulitumikia lile kusudi ambalo Bwana umelikusudia juu yetu. Saidia Bwana kila mshirika, simama pamoja na kila muumini wa CRC Baba, ili mioyo yetu iweze kukuelekea wewe. Tusaidie Mfalme wa amani, tuweze kuelekea kwako Bwana. Vuta mioyo yetu iweze kuelekea kwako. Rabashana rabasika, ribashaka rabasika, rabashana rabasika, riboshaka rabasika, raboshana ramasika. Baba, ivute mioyo yetu Baba, ivute mioyo yetu tena ikuelekee Mfalme. Vuta mioyo yetu Jehova, vuta moyo wa kila mmoja wetu Baba, tusaidie. Angalia kila mmoja Jehova, mwangalie kila mmoja mahali alipo Baba, ili ya kwamba mioyo yetu ikuelekee Mfalme. Vuta mioyo yetu Jehova, vuta mioyo yetu Mungu wetu, ili tukuishie wewe, tuelekee kwako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa mioyo yetu itakutazama wewe, mioyo yetu itaelekea kwako Bwana, mioyo yetu itakutazama wewe. Rabashana ramasika, rabashana rabasika, ribokoria mayanda. Baba, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na ombi letu la mwisho. Neno letu linatoka katika Zaburi ya 115 na mstari wa 16. Anasema, Bwana na waongoze ninyi na watoto wenu, na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Omba Mungu afungue milango ya fedha ili kama kanisa tuweze kupata uwezo wa kupata fedha zote tunazozihitaji ili kutimiza mipango yote ya mwaka 2021. Twende mbele za Mungu tukaombe Mungu afungue milango yetu kama kanisa ili tuweze kutimiza yale malengo yote ambayo Mungu ameyalenga tuyafanye mwaka huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako tena e Bwana, tukiomba mfalme wa amani ukafungue malango yetu tena, ukafungue malango ya CRC, fungua malango ya CRC, fungua malango yetu Bwana, fungua malango ya kanisa hili ili ya kwamba yale makusudi yako yakapate kutimizwa. Baba, yale yote ambayo umekusudia tuyafanye mwaka huu tuweze kuyatimiza katika jina la Yesu. Sawa sawa na neno lako unasema malango yetu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili utajiri wa mataifa upate kutujilia na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Baba, fungua milango yetu. Baba, fungua milango yetu Bwana mwaka 2021 ili kutimiza yale matendo makuu Baba, tunakuabudu, tunakutukuza, tunaliinua jina lako tena Mfalme, maana Bwana chochote utakachotuahidi Baba utakitimiza. Ahadi zako Bwana ni za kweli.
Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mshukuru imekuwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuomba kwa ajili ya maombi binafsi, ombi namba 5, na tutaenda kuomba ombi moja tu. Tutaenda kuomba ombi namba 3 na nitasoma alafu tutasimama kwa ajili ya kuomba. Ni maombi binafsi, ujitie nguvu, uombe kwa bidii zako zote. Yes, nitasoma ombi la 3. Omba katika mwaka huu 2021. Omba katika mwaka huu 2021. Shambulizi kutoka miezi 6 na kurudi nyuma katika mikono ya uovu haitanipata mimi katika maisha yangu, katika maisha yangu. Utaenda kusoma kwa sababu ya muda. Utaenda kuelekea kuanzia sasa ya kwamba hakuna shambulizi itakaloweza kurushwa na sitarudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kama kuhani na kwa neema ya madhabahu. Jioni leo Bwana nimesimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna shambulizi katika maombi ya binafsi Bwana. Kila mwana CRC na kila mshirika na kila muumini na kila kiongozi na kila mmoja wetu kurudi nyuma, na hakuna shambulizi katika miezi 6 hii Bwana ya mwaka huu 2021. Nimesimama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya kwamba jioni ya leo nimesimama kama mtumishi wako, ya kwamba ninatubu juu yao, ya kwamba Bwana watetee kanisa lako, tetea kila mshirika, tetea kila muumini katika miezi 6 hizi zilizobaki, miezi 6 ambayo Bwana ya mwaka huu 2021, kabla kuingia miezi 6 kumaliza mwaka, miezi 6 hii Bwana tutakuwa hodari katika jina la Yesu Kristo. Hebu omba mtu wa Mungu, haya ni maombi yako binafsi. Mwambie Baba, oh, hakuna mshale itakayerushwa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama Baba kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba jioni ya leo nimesimama kwa neema ya madhabahu na ile neema ambayo Bwana iko ndani ya mtumishi wako Pastor Jesse Jonathan, ya kwamba ile agano kutoka kule Mwanza, ya kwamba hakuna shambulizi, ya kwamba hakuna kifo, ya kwamba hakuna mauti, ya kwamba hakuna shambulizi yoyote itakayerushwa kwa watumishi wa Mungu. Ratarabosete, ninasimama kinyume na kila roho ndani ya miezi 6 Bwana, ya kwamba Bwana kupitia Bwana haya maombi ya siku 21 ninasimama nikivunja na kuharibu kila roho na kila shambulizi katika kila mwana CRC, kwa kazi zake, kwa ndugu zake, kwa jamaa zake. Inasimama, inakatakata kila pande, kila roho inafunja, inakamata kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye malango, inakamata kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Haribu mtu wa Mungu, vunja mtu wa Mungu, kila roho, kila mashambulizi ya magonjwa, kila roho, kila nguvu za giza zilizoelekezwa kwa ndugu zako, kwa jamaa zako, kwa kanisa, kwa viongozi wa kanisa, kwa wachungaji wetu. Hebu simama tu mtu wa Mungu, tingiza tu mkono wako, simama tu kwa ujasiri, mwambie Baba, haitawezekana. Miezi 6 ilizobaki, hizo miezi 6 za mwaka nitaanza vizuri na kila kitu kwangu kitaenda kutiki. Biashara zangu, ndugu zangu, jamaa zangu, biashara yangu, mifugo yangu, kazi zangu, kila kitu kitaenda kwa sawa. Koribasanda, rikarababashaka, rikababaseterebosika, rikarababashaka. Haya ni maombi yako mtu wa Mungu. Omba kwa bidii zako, kwa akili zako. Rikababasanda, wewe ndugu zako Bwana, ninawaleta kanisa hili Bwana, nawaleta viongozi wangu Bwana, Pastor Jesse Jonathan, namsamisha ndani ya damu ya Yesu na ile agano na wale watumishi wanaitumika chini yake, ya kwamba Bwana mwaka huu 2021, hizi miezi 6, kila shambulizi iliyokuwa imetegwa na shetani, iliyokuwa imewekwa vikao, iliyokuwa imetegwa na firimaso na nguvu za giza, kila eneo katika Dar es Salaam na mikoa zote, kila mwana CRC atakapokwenda hakuna shambulizi yoyote itakayoweza kupenya juu yake. Kwa jina la Yesu inaharibu na kuangusha kila mfereji, kila roho kwa jina la Yesu Kristo. Rikarababashanda, nafunja juu ya watumishi, nafunja juu ya mama, nafunja juu ya baba, nafunja juu ya watoto, nafunja juu ya kila mmoja, kila shambulizi ndani ya miezi 6 rana rabaseke, tutastawi, tutameremeta kwa sababu Bwana umesema ni mwaka wa kukamilisha. Nasi Bwana kupitia mwaka huu Bwana wa kukamilisha hizi miezi 6 ya mwaka ya mwanzo wa mwaka, kila kitu Bwana rabashanda rababaseke kitaenda kutiki kwa jina la Yesu. Funja na kuharibu na kamata kwenye anga, kwenye ardhi, kila shambulizi iliyorushwa ndani ya familia, ndani ya kanisa, randa raboseke juu yangu na watumishi ambaye tunaitumika naye katika hii madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, inakamata kwenye ardhi, kwenye malango, kwenye kila eneo, nafunja na kuharibu, ninakamata na pepeta na kanyaga kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Rinda rababaseke. Baba ninakushukuru, Baba ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Baba ninaleta tena watumishi wako kwa watu watumishi ambayo Mungu mchana na usiku wanakulilia katika madhabahu haya ya CRC kupitia ya maombi ya binafsi. Bwana usiyasahau Bwana, usiache Bwana. Mungu asante kwa ajili ya mafuru Bwana rinarababaseke, kwa ajili ya kukontrol hizo mtandao rima setereshanda, kwa ajili ya Mungu injili iweze kufika rina mama. Kuna mataifa tutafikia, lakini kupitia maombi haya ya siku ya 6, maombi haya binafsi, kila kitu kwake Bwana utaenda kumwachilia naye, utaenda kumuinua mtumishi wako. Mtumishi kuhani inasimama kwa nafasi yangu, inafunja kwa kila eneo, kila mwana CRC popote alipo, ya kwamba shambulizi iliyorushwa kwa njia ya kichawi, iwe ni usiku iwe ni mchana, popote aliporusha, popote alipokaa vikao, sikiliza neno la Bwana ya kwamba tunaingia anga la kwanza mpaka anga la saba, tukiangusha falme zote na mamlaka ya giza. Haitakuwa kwenye kanisa, haitakuwa kwa waamini, haitakuwa kwa viongozi, kwa jina la Yesu Kristo. Yendarababa shenderebosika rikababa shakarababa seke.
Na hata sasa ninaomba kwa ajili ya bara la Australia na Oceania. Ninakabidhi hili bara katika mikono yako. Ninatubu, ninaungama katika jina la Yesu kwa ajili ya maovu yote yaliyotendeka na mababu zao na mabibi zao, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, cha wale waliokuchukia, walioifanya ibada, wakakutenda wewe dhambi, wakakuasi, wakakukosea. Ninasimama kama kuhani na mfalme, inawaleta mbele zako wale wote wanaoishi Australia, inawazamisha kwenye damu ya Yesu. Ninawaombea, Bwana Yesu, uwarehemu, uwatakase, uwaoshe, uwasafishe, uwaoshe, uwatakase, uwasafishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana, sawa sawa na Maombolezo ule mlango wa 5 mstari wa 7, ya kwamba wale walioyatenda vizazi vya kwanza, vya pili na vya tatu walishaondoka, lakini wale wanateseka kwa maovu ya wale baba zao na mabibi na mababu zao. Lakini leo hii inasimama kwenye zamu yangu, inatubu na kuungama, inaomba uwasamehe, uwarehemu kwa damu ya Yesu, uwasafishe bara zima la Australia kwa jina la Yesu. Inavunja kila aina ya maagano na mikataba na makubaliano yote yaliyotesa Australia, yavunjike, yaharibike, yapondwe, yaharibiwe, yateketezwe kwa jina la Yesu. Inafuta maagano yote yanayowatesa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yanayowafunga wasiokoke, inayaharibu maagano hayo yote, inayang'oa na kuyatupa kuzimu.
Toka kwa Australia. Achia hilo bara kwa jina la Yesu. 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 Achia, achia hilo bara, liachie, achia hilo bara la Australia kwa jina la Yesu. Kila aina ya pando, maandiko yananiambia fimbo ya udhalimu haitaanguka kwa wenye haki. Ninaondoa fimbo ya udhalimu kwenye hilo bara kwa jina la Yesu. Fimbo ya udhalimu ya magonjwa, ya magonjwa, ya magonjwa, magonjwa ya corona na kila aina ya mashambulizi yaliyokuwa yameelekezwa kinyume na kalenda ya Mungu ya siku za mwisho, ninaangusha kila aina ya vifungo vilivyowafunga wasiokoke. Ninang'oa hivyo vifungo, inaviharibu kwa jina la Yesu. Haya, anza kuomba, omba kwa ajili ya Australia, anza kujiombea na wewe. Tuna dakika chache kama 2 au 3. Nena mbele za Bwana. Raka baba bosa makoriandiriando rika baba baba bo rimakandiriando rikarama mama roko baba baba rimakandiria rosizima rimakambabo ribaba baba bo rimakandiria rimakariando rokorobo makandiriando rokoriandarebesha oria baba uriara baba riara baba bo rimakababa bo. Tunafunika Australia yote kwa damu ya Yesu. Tunaomba wokovu ukashuka kwenye hiyo nchi. Tunaangusha mitandao yote na kila tawala zinazotawala Australia za giza ziharibike, zibomolewe, zisambaratike kwa jina la Yesu. Achia Australia, Australia iletwe kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaikomboa Australia, tunaiponya kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunafungua, tunafungua kwa jina la Yesu kila mapandikizi yaliyopandwa, mapandikizi yote ya kishetani yaliyopandwa, yaliyopandwa, mapandikizi yote ya kipepo yaliyopandwa kule Australia yaanguke. Falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya, wakuu wote wa giza, kila roho na mitandao iliyokuwa inatawala Australia ichomwe moto, iteketezwe, iharibiwe, ing'oke. Achia Australia kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, Australia tunaichukua, tunaiweka kwenye madhabahu yako Baba, ing'oe, ing'olee kila mapandikizi na magugu ya kipepo yaliyoifunga Australia. Tunaifungua kwa jina la Yesu, tunaikomboa. Na sasa Bwana, tunaomba roho wa wokovu na masamaha yakawe mengi ndani ya Australia, bara zima la Australia kwa jina la Yesu. Tunaomba mkono wa rehema ukawe na Australia kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nibatize kwa roho ya shukrani, kwa roho ya ibada. Kila mmoja aliyoko hapa Baba, usimnyime. Baba, muinue. Baba, mpiganie, muinue na kumpigania. Baba, asante maana umetenda. Pokea Bwana sifa na shukrani katika jina la Yesu. Amen.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako. Tuna kuwa Mungu mtakatifu, Mungu ni mfalme, mfalme wa mataifa,
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa
Mfalme wa mataifa, sifa ni tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Mungu mtakatifu,